Kina mama wanaofanya biashara katika soko la Chuka kaunti ya Tharaka Nithi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kujengewa sehemu ya kipekee ya kuwahudumia watoto wao wadogo. Kina mama hawa sasa pia wanapata huduma za wataalam kwenye sehemu hiyo. Martin Munene anatujuza zaidi.
Katika soko hili la Chuka unapata chumba kile ni chumba ambacho kimewagusa haswa akina mama na watoto katika soko hili. Ni chumba maalum ambacho wachuuzi katika soko hili huacha watoto wao wanapofika sokoni na mahali ambapo akina mama wanawanyonyeshea watoto wao bila wasiwasi. Na kwa watoto, mradi huu wa serikali ya Tharaka Nithi unawapa nafuu.
Najua kwa mbroti hauwezi acha mtoto. Sasa utakuwa unakuja na watoto wako, labda wakitoka shule saa 8 unawapeleka huko kuandikia kabla ufunge kazi yako. Sasa tunafurahia hii.
Joe Kadhambi ni mwanabiashara hapa na kila siku hufika sokoni na mwanawe Tesi mwenye umri wa miezi 7. Anasema kuwa kwa sasa ana eneo salama anapoweza kumlaza mwanawe na pia kunyonyesha bila woga.
Kuna aibu kubwa sana juu si watu wako capable ya kunyonyeshea huko nje mahali public, but ukiwa hapa naweza nyonyesha mtoto vizuri sana bila kuogopa mtu mwingine.
Naye Roda Kageni ni mchuuzi wa nafaka katika soko hili. Anasema kuwa hapo awali walisumbuka sana kupata eneo la kuwapumzisha watoto wao, hali ambayo ilifanya serikali ya Tharaka Nithi kutafuta suluhu.
Na nilikuwa na watoto wengine, sasa nilikuwa natandikia mtoto kama ni kwa kibanda, naacha ka space kadogo, huwa nasema hapa ni space ya mtoto, mali nitakuwa namlalisha tu kwa hizo hapo katikati ya hizo serious.
Realize the conditions under which they were actually where they were putting the children was not a very safe environment per se.
Kando na usalama, kina mama hawa wanasema kuwa kuwepo kwa chumba hiki kumewasaidia kuokoa hela za kuwalipa wasaidizi wa nyumbani. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Tharaka Nithi.